Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinapojitokeza, na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Rais Samia kufungua ukurasa mpya China. Serikali yaeleza umuhimu wa ziara yake wiki ijayo. Dr. Mwinyi ampongeza Rais Xi. Habari katika ukurasa wa 7. Tanzania yapokea bilioni 310 za mifumo NIDA ardhi. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyakazi wampongeza Samia kulipa wa vyeti feki. Habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo siku hii ya leo ni walimu 919 wafukuzwa kazi. Habari katika ukurasa wa 2. Pombe ya ua mmoja 53 walazwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwenye visima vya maji ruksa kutoa huduma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, kwa gazeti Habari Leo likiandika EU SCAF yasambaza tehama kukuza uchumi. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikiandikwa magari yaanza kupita daraja jipya Wami. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti hili likiandika mchujo CCM wahamia mikoa taifa. Habari katika ukurasa wa 7. Tija yaja na mjadala wa nishati ya kupikia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya kikosi kazi Lissu afichua udhaifu uliopo, adai kikosi kazi kimefanya kosa la kihistoria kuweka mchakato mikononi mwa Rais. Hamad Rashid amjibu Zitto, asema zipo njia kukwamua mchakato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kilio cha maji safi chatikisa kila kona. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yabeba mzigo deni la shilingi trilioni 2.4 TANESCO. Habari katika ukurasa wa 2. CCM yanayopanga kufyeka makada. Habari katika ukurasa wa 2. Ziara ya Samia China, wengi waweka matarajio hapa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wafunga kazi uamuzi wa Samia vyeti feki, wafanyakazi wanasiasa upinzani wasema ameonyesha sura ya binadamu, ni kwa kuruhusu waliofanya kazi kwa kughushi walipwe. Habari katika ukurasa wa 7. Wagombea CCM matumbo joto, habari katika ukurasa wa 5. Taksi, usimamizi mzuri wa Samia umepaisha uchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Komoni ya ua yalaza 53, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika DAWASA yatakiwa kushirikiana na wenye visima kipindi cha ukame, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mgao wa maji wa tikisa ruksa wenye visima kufanya biashara, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wauawa wakipora fedha za vikoba, habari katika ukurasa wa 25. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema yatoa neno maridhiano na Rais Samia, habari katika ukurasa wa 2. Vikao vya juu CCM vyachuja wagombea wa nafasi vyeti, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Nabi andaa silaha.
kuwavaa wa Tunisia. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lissu Mnyika Heche wamrarua Zitto Kabwe, habari katika ukurasa wa pili. Chamwino wilaya 16 njaa kali, habari katika ukurasa wa pili. Nishati safi ya kupikia kuleta tija kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 10. Wafugaji wadaiwa kumuua mwalimu wa habari katika ukurasa wa 3. Baba muuza fariki kwa pombe yake, habari katika ukurasa wa 6. Mgao wa maji DAWASA njia panda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Malipo kwa waliogushi vyeti, Rais Samia akomesha wengi. Pongezi ni kiongozi bora wa kuigwa ndani na nje ya nchi, kwani ameonyesha upendo wa dhati wa kukubali kuwasamehe na kuwalipa stahiki zao waliokuwa watumishi wa serikali ambao walitoa mchango wao kwa taifa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika kamati kuu CCM kukutana leo Dodoma. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benki ya NMB yaibuka kinara Afrika masuala ya kijinsia, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Korea yaipatia Tanzania mkopo wa shilingi bilioni 310, habari katika ukurasa wa 3. Mmoja afa, 53 walazwa kwa kunywa pombe inayodaiwa kuwa na sumu, habari katika ukurasa wa 4. Serikali Zanzibar kuimarisha uchakataji bidhaa nafaka, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru kama ilivyo magazeti mengine limepambwa na habari, picha hapa ikionyesha magari mbalimbali yakipita katika daraja la mto Wami. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi ampongeza Rais Xi Jinping. Habari katika ukurasa wa pili. China yaomba kusaidia sekta ya habari Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. UN yatumia satellite kutathmini uharibifu vituo vya utamaduni Ukraine. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Korea yaipatia Tanzania mkopo wa bilioni 310. Harun aitaka ofisi ya DPP kuwajibika. Shamata ataka wataalamu kukabili uhaba wa nazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbivu mbichi walioomba uongozi CCM kujulikana leo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uharibifu wa mazingira ni maumivu. Asilimia 63 ya eneo la nchi limeathiriwa. Ongezeko la uharibifu wa mazingira nchini linachangiwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi zisizoendelevu, kilimo kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, miteremko ya safu za milima na umwagiliaji, ufugaji usiozingatia uwezo wa malisho za tajwa chanzo. Nyingine ni uchimbaji wa madini, ukataji holela wa miti kwa ajili ya kuni, mkaa, pamoja na udhibiti, usimamizi hafifu wa taka vyatajwa. Jamii yatakiwa kuchukua hatua za haraka kushirikiana na serikali kudhibiti hali. Habari ni katika ukurasa wa 4. Agizo la Rais Samia laanza kufanyiwa kazi ni juu ya wale walioondolewa kazini kwa kuonewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni boli limetembea, Dube amtibulia Mgunda, hasira za hamia kwa Mtibwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Azam 1 Simba 0 katika mchezo uliochezwa hapo jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mastaa Yanga wapewa ramani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamba yaitolea macho Transit, Kahama mabasi wamebeba tena. Habari katika ukurasa wa 12. Kagere Afunguka aliyemtoa Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United yamewakuta huko Prisons hawataki masihara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baraza ajivunia mechi 50 bara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu England kesho Jumamosi ni Liverpool versus Leeds United, mchezo utapigwa saa 3 na dakika 45 usiku Anfield. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MORRISON akinukisha Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club ya umja uchungu wa mwiko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo yakiwa ni Azam 1 Simba 0. Feitoto toa kauli nzito Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kanouté aleta shangwe Simba aanza jimu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido aipania Yanga kesho. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV.